Kwa nini TRA? Kwa nini mawaziri? Nyie sio mifano ya kuigwa kuonyesha risiti ya biashara zenu zote mlizo nazo kwamba vinalipika biashara, mimi nafanya hii, risiti hizi hivi na hivi. Kwa nini hamtoi mfano huo? Mbona wengi wenu mkianza biashara mnashindwa? Kwanza mimi niwaambie maana ya uongo ni nini. Uongo ni kusudio la kutaka kufanya uovu au kuleta madhara fulani kwenye jamii. Kusudio la kusema kitu au kufanya kitu kwa namna iliyo tofauti na kilivyokuwa, ukiwa nia umefanya uovu fulani au ubaya fulani au unaenda kufanya ubaya fulani. Yaani uongo ni kuficha uhalisia wa jambo lenye madhara.
Kila mfanyabiashara aliyopo hapa kanisani ambaye alianza mtaji kwa shilingi kadhaa akaandika barua ya uongo TRA, amefungua kwa milioni 10, kaandika ameanza mtaji na 500,000, mbinguni haendi. Hii njia nyembamba. Wafanya biashara wengi waongo. Haya nikwambie, hata mimi mwenyewe nishakuwa na duka huko nyuma muda mrefu, na mimi nilisema hivyo hivyo, nilitaja tofauti na nilivyofungua. Sasa nyinyi, mimi nimeshatoka huko miaka, nyinyi ndio mnafanya saizi na Yesu amekaribia. Na mimi nilifungua duka nikaandika hivyo hivyo.
Mungu alimwagiza Samueli aende kwa Yese akampake ama akamtie mafuta Daudi ili awe mfalme. Samueli akamwambia Sauli akiniona ataniua. Mungu akamwambia unapokwenda huko Sauli au vyovyote vile, wewe waambie tu wote utakaokutana nao kwamba naenda kutoa sadaka, siendi kumpaka mafuta Daudi awe mfalme. Kwa maneno hayo, na Mungu naye haendi mbinguni, hayuko mbinguni kwa sababu aliongea uongo. Mbili, Ibrahim karibu mara mbili na watu wengine wengi karibu mara mbili. Ibrahim ameenda mahali, anaenda Misri, anaenda kwa mfalme fulani, anamwambia huyu sio mke wangu, ni dada yangu. Ibrahim kwa kufanya hicho hayuko mbinguni. Mimi ushauri wangu ndugu yangu Abiudi, kama unataka kuwa na waumini waaminifu kabisa ambao hawasemi uongo, na kuhakikishia washauri na waambie waache biashara, kwa sababu moja, kama kila kitu ni kuongea ukweli. Mimi nimefanya biashara, nimesafiri kwenda China, nimerudi nikiwa mchungaji, niliona yafuatayo. Nimekuwa na duka nikiwa na mchungaji, niliona yafuatayo na kujua kama ni kunyoka. Mimi ndo mtu niliyenyoka na nilinyoka mpaka nikaacha biashara na mpaka nikaacha kusafiri kwenda kununua vitu China, hususan kupita navyo moja kwa moja wewe mwenyewe mkononi airport. Haya. Moja, nataka ufahamu kwamba waache tu biashara kwa sababu kodi za mfumo ulivyo katika nchi ya Tanzania hazilipiki. Na nataka ufahamu kwamba waliofanya uongo, walio waongo ni watunga sheria na wasimamia sheria, ingawa hasa watunga sheria. Wabunge ndio waongo, wametunga sheria zisizo na uhalisia dhidi ya biashara na ubinadamu. Hao ndio waongo. Hao wengine wanajaribu kuongea ukweli wa mapato wanayotakiwa kulipa kulingana na utata na ugumu wa biashara wanazozifanya. Kodi na matozo na malipo yanayotakiwa kulipwa, hakuna anayeweza kulipa. Hakuna anayeweza kulipa kama inavyotakiwa akafanya biashara. Hakuna, hakuna, hakuna. Mimi nimekuwa mfanyabiashara kabla sijawa mchungaji, nimekuwa mfanyabiashara nikiwa mchungaji, nafahamu. Moja au a, bidhaa kutoka nje, niwahi kuingia na drone, nilinunua 800,000. Kodi kabisa, yani ilivyochambuliwa, kodi ya uhalali kabisa, ilitakiwa nilipe 600,000. Ninaonyesha risiti Drone hii nimenunua kiasi hiki, wakasachi mtandaoni wakazikuta bei ile, wanasema haina shida, ngoja tukujulishe. Wanahesabu zao TRA, hii ni hiki, hiki ni hiki, hiki ni hiki. Kodi ilikuja 600,000, naye iona, anasema angalia mtandaoni, angalia hizi ndo bei za kila kitu, na ndivyo sheria inavyotaka. Msema kweli, mpenzi wa Mungu, alifika mara wao wenyewe walinishauri kwamba tunakuona wewe ni mtu wa haki, na watu wa haki ndio mnaweza kuumizwa na hizi sheria. Kwa hiyo hapa ili tu mambo yaende, hii drone tutaiandikia bei tunayojua sisi, ili kodi yake ulipe 150,000. Drone 800,000, kodi ya ile drone ilikuwa ya kanisani ya kufanyia nyimbo, kodi 150,000. Lakini ni kwambie tu havilipiki. Kuna siku nyingine nilivuka na kamera mbili, kamera za kawaida hizi, kodi ndio hiyo. Mpaka nilianza kufika mara sivuki na kitu ninapotoka China, sivuki na kitu airport, sababu ukivuka na kitu airport afadhali ukinunulia Dar es Salaam. Moja, kodi ya bidhaa kuingia ndani, ukiipitisha tu pale na risiti zile kamili, hakuna utakakouza. Na kama kilikuwa cha kutumia, afadhali ungenunua ndani ya nchi. Nataka nikujulishe kuna kitu kinatakiwa kufanyiwa kazi ambacho nimekuona hapa mwishoni umekizungumza, ndicho kinaweza ikawanusuru watu wetu kuwa na raha, kinaweza ikawanusuru watu wetu kuwa na raha wanapofanya biashara na kutokuwa na sababu ya kusema uongo wa aina yoyote. Kuna kitu ambacho mchungaji mwema hutoa uhai kwa ajili ya kondoo, huwapigania kondoo. Umekisema hapo mwishoni na nitakupa changamoto hiyo. Ukitaka kufanya biashara utashikwa hapo, utashikwa hapo, utashikwa. Lakini kuna nchi kama Zambia hapo haina hizo kodi za hawachelewi kusema nenda Burundi, nenda huko Zambia. Hapana, Mungu alitupa hii nchi tu iokoe. Alituweka kwenye nchi kwa makusudi. Babu zetu, baba zetu, hatukuchagua sisi tuzaliwe humu. Alituleta Mungu humu, hatuendi huko. Hatuendi huko Burundi, hatuendi huko Zambia. Tutakomaa tu hapa hapa kuongea kwamba usilopenda kutendea usimtendee mwingine. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vilitakiwa tu tufike mara, mgeuke mioyo, muingiwe na mioyo ya kibinadamu. Lakini njia kwamba watu wenu wawe kwenye trouble, wawe kwenye trouble, kwa sababu Freemasons na wazungu wamesha kusudia kwamba inatakiwa African wafe kwa njia mbalimbali. Humo kutakuwa na kesi, watu watakuwa na pressure, watu wakufungwa humo, watu wa kugongesha magari humo, kusinzia wakati anafanya kazi zaidi ya uwezo wake na nini, yani wamelenga kuwe na mateso, na ndio maana watu wengine wanawakopesha na mikopo ambayo hata makusanyo ya mwezi hayatoshi kulipa. Kuna mzungu mmoja analalamika, anasema Tanzania na nchi za Afrika sisi ndio tunaopelekea watu wake wateseke na tozo ziwe kubwa kwenye mataifa yao, kwa sababu tunawakopesha wakati makusanyo yao haya afford kulipa. Nakuta mnakusanya trilioni 4.5, trilioni 6 sijui na nini, vingine mnategemea misaada, lakini marejesho kwa kila mwezi trilioni 13. Wewe huoni kwamba mtalazimika mkope pale muhamishie hapa, mkope pale muhamishie hapa, wataumiaga wa mbele. Unatakiwa mtu mwenye moyo wa kweli aongee tu ukweli, ingawa sasa hivi lugha inayotembea ni umeshaandaa mawakili. Umeshaandaa mawakili, lugha ambayo ndio ukiona tumeongea sana kwa namna fulani ya pendo la kweli la Mungu kuambia watu kwa hapa hatafanikiwa, basi comment na SMS zitakazotumiwa, umeshaandaa mawakili unaposema hayo, umeshaandaa simu ya kukabidhi polisi. Mimi nasema kama kuandika kuambia TRA kwamba mtaji wangu ni 400,000 wakati mtaji wako halisia ni milioni 30, kama ni uongo, kutotoa risiti kwa uaminifu wa 100%, Kama ni uongo, kuto kulipa kodi yote unayokadiriwa, kuto kusema tofauti na uhalisia wa hela yako, kama ni uongo, ndivyo ulivyo uongo, basi lugha nzuri tu, lugha rahisi tu, waambie waumini waache kufanya biashara. Niseme uongo ni kusudio la kwamba mtu umefanya uovu alafu unaelezea kwamba nimefanya vizuri, au kuna mahali umefanyika uovu alafu unaelezea kwamba hapana, lilifanyika vizuri tu. Ama kuna mahali unakwenda kufanya uovu kama Kaini, lakini unamwambia tu ndugu yako kwamba hebu twende kuongea huku pembeni, na kumbe unajua unakwenda kumuua au kumfanyia ubaya. Sasa mimi ushauri wangu ndugu yangu Abiudi, kama unataka kuwa na waumini waaminifu kabisa ambao hawasemi uongo, na kuhakikishia, washauri na waambie waache biashara. Kwa sababu moja, kama kila kitu ni kuongea ukweli. Mimi nimefanya biashara, nimesafiri kwenda China, nimerudi nikiwa mchungaji, niliona yafuatayo. Nimekuwa na duka nikiwa na mchungaji, niliona yafuatayo na kujua kama ni kunyoka. Mimi ndo mtu niliyenyoka na nilinyoka mpaka nikaacha biashara na mpaka nikaacha kusafiri kwenda kununua vitu China, hususan kupita navyo moja kwa moja wewe mwenyewe mkononi airport. Haya.